Masai Cables, kampuni inayotumia teknolojia ya hali ya juu na iliyogharimu bilioni 1, inapania kutengeneza aina tano za nyaya za umeme zikiwemo aluminium, flexible na domestic cables. Kando na kutoa nafasi za ajira, kampuni hiyo inapania kutengeneza nyaya zenye usalama wa hali ya juu kama anavyoeleza msimamizi wa operesheni Kiplangat Chelule.
The internal lab that we have at Masai Cables has taken care of all the parameters that are required to make a cable to perform in a satisfactory manner. When we are testing raw materials, we have several parameters that many a times, if you find perhaps other labs, they will do the random sampling. Now, we have almost 15 equipments that we are able to test the raw materials. That gives us the quality assurance of what actually we are going to use it in the process.
Wakizungumza katika uzinduzi rasmi wa kampuni hiyo, wadau mbalimbali walisema visa vya moto vinaweza kupungua kwa hadi asilimia 60 iwapo nyaya zenye ubora wa hali ya juu zitatumika.
We are giving low smoke cables. So fire retardant, FRLS we call it, fire retardant low smoke cables. So because of that, if unfortunately any fire or any hazard happens, the smoke, this cable doesn't allow the smoke to generate. And once it goes away from the fire, it extinguishes immediately. It is interesting to know that whenever fire incidences occur, more than 60 to 65% of the deaths, they are caused because of suffocation, because of the smoke. So this cable doesn't allow the smoke to generate.
Christine Musa, K24 Mashinani katika kaunti ya Kajiado.